Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba klabu ya Simba siku ya kesho wanashuka dimbani tena kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kuvaana na Ihefu ya huko mkoani Mbeya. Sasa kuelekea mchezo huo, tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanahitaji pointi 3 ili kuweza kuwaweka kwenye sehemu sahihi. Mchezo uliopita walipata pointi 1 mbele ya Singida Big Stars, kwa hiyo huu ni mchezo muhimu, na tayari kwa upande wa kocha Juma Mgunda ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Na hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa, yupo golikipa Beno Kakolanya ambaye tunafahamu mchezo uliopita aliweza kuanza, lakini pia Aishi Manula ne pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wataanza moja kwa moja kwenye mchezo huo, ambaye ndiyo golikipa nambari 1, tunafahamu hivyo. Lakini pia upande wa mabeki ambao watakuwepo kwenye mchezo wa siku hiyo ya kesho dhidi ya Ihefu, yupo Shomari Kapombe, beki huyu wa kulia ambapo baada ya kurejea tayari amerejea kwenye nafasi yake. Lakini pia mabeki wa kushoto yupo Gadiel Michael Mbaga na pia yupo kwenye orodha, lakini wakati huo naona jina la Mohamed Hussein pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini mabeki wa katikati yupo Joash Onyango, beki kisiki huyu ambaye yupo kwenye ubora kwelikweli, lakini pia Henock Inonga Baka ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika pamoja na Kennedy Juma. Upande wa viungo yupo Sadio Kanouté. Tunafahamu Sadio Kanouté mmoja mchezaji ambaye ana muhimu kwelikweli ndani ya kikosi hicho. Lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude, mchezo uliopita kucheza, lakini pia amerejeshwa kikosini. Mzamiru Yassin naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo mawinga wa pembeni yupo Kibu Daniels, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Ihefu. Lakini pia yupo Pape Ousmane Sakho, winga huyu ambaye yupo pia kwenye ubora na ana msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini wakati huo ameorodheshwa Agustino Okra ambaye mchezo uliopita tunafahamu kwamba alikosekana kutokana na majeraha. Upande wa washambuliaji wa mbele yupo John Raphael Bocco, mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho. Lakini pia yupo Moses Phiri, Mzambia huyu ambaye ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia Habibu Kyombo ni pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Ihefu. Na kama Simba hawatopata matokeo mazuri, basi fahamu kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuanza kutazama makocha tena wapya, yani kumwangalia kocha mkuu ambaye anaweza akawapa manufaa, kwa sababu sasa hivi kwa upande wa kocha Juma Mgunda michezo minne iliyopita kwenye upande wa ligi matokeo sio mazuri. Hebu tusubiri tuone hapo kesho itakuwa vipi.